Ukapata hizi fursa za kuolewa nje ya nchi ama watu weupe ama mixed couple. Naitwa Devota na kama hujasubscribe jamani, tuko kwenye series za kutafuta fursa za wazungu, fursa za kuolewa nje ya nchi. Karibu sana katika YouTube channel yangu, na nitazungumzia kuhusu experience yangu. Kwa wale niliowaahidi kufanya video ya mazungumzo gani unaweza ukafanya ukisha match na mtu au ukishakutana na mtu kwa mara ya kwanza kwenye hii mitandao au website, ili usiboreke, au unawezaje kumshawishi huyo mtu akasafiri kutoka nje ya nchi na kukufuata. Tutazungumzia video ijayo. Leo tuzungumzie ni mitandao gani na tufanyeje ili tuweze kufanikiwa ili jambo letu. Nyie jamani, kama huja subscribe, subscribe jamani, bonyeza kengele, bonyeza pale kwenye kitufe cha kidole gumba, like video, comment, ni support kwa hivyo, kwa sababu jamani, niko na maujumbe ya kubadilisha maisha yetu kwa uwezo wa Mungu. Asante sana, endelea kunifollow na twende moja kwa moja katika mada yetu ya siku ya leo. Angalizo kabla tujaenda kwenye mada yetu ya leo, hii mitandao unavyoingia, kama wewe unataka wa Marekani, angalia tuna tofauti wa muda Marekani na Tanzania, utofauti wa masaa mangapi. Unataka mtu wa UK, nienda na muda wa UK. Ukiingia utakuta wengine wameamka asubuhi au wengine ndo wamepumzika, especially weekend, wengine Jumapili wako tu wanasafu. Kwa hiyo angalia time difference. Ukitaka wa Italy, angalia utofauti wa masaa ndo uingie. Ukiingia asubuhi saa 1 usiku, jioni utakuta zako wabongo, utakutana na wabongo. Kwa tuanze na mtandao ambao ulinipatia mimi fursa kwanza. Mtandao wa kwanza ulikuwa ni Afro Introduction. Huu ni mtandao mkongwe, almost kila mtu anao, lakini Afro Introduction ni nzuri. Kwanza sio lazima kulipia, lakini kama una hela unaweza ukalipia na unaweza ukaingia kama memba wa kawaida. Mimi nilikuwa memba wa kawaida, na watu ambao wanaweza kukuchatisha wewe ni wale waliolipia, wanaitwa gold, ambao baji yao ni kama rangi ya gold, na premium baji yao ni kama rangi ya blue. Kwa hiyo ingia Afro, na nimesha kufundisha, ukishaingia ukaona wiki 3, wiki 4 aueleweki, au miezi 3 umeshaingia auelewi, delete profile, tengeneza email nyingine, ingia tena kwa picha nyingine, kwa maneno mazuri mengine. Na mtandao wote unapoingia inaandika new, ikiandika new watu wanakukimbilia wewe. Kwa hiyo fanya hivyo kwenye Afro. Na mtandao mwingine ambao mimi nilikuwa natumia ulikuwa unaitwa International Cupid. International Cupid. Nimeona nyingine ni app una kwenda kwenye Play Store, lakini mimi ilikuwa kabisa ni website niliingia na ile hivyo hivyo, sio lazima kulipia. Mimi jamani, sijai kulipia mitandao yoyote jamani, sijai kulipia. Na International Cupid mimi niliingia, nilifanya hivyo hivyo, lakini mimi International Cupid sikupata watu wa maana sana sana. Mtandao mwingine ambao ulininufaisha mimi ni mtandao wa Tinder. Tinder watu wote wanatumia, hata watu wanaojiuza ambao hawajielewi na nini wanatumia. Lakini wewe ukiingia Tinder, angalia unaandika nini. Mimi nakumbuka ile sentence yangu, maana kuna sentence inaonekana kabla mtu hajaingia kwenye picha yako. Mimi niliandika "I wish to meet my soulmate." Kwa hiyo na nikaandika kwenye maelezo, mimi siko hapa for one night stand, siko hapa kwa ajili ya kufanya prostitution au kujiuza, niko hapa natamani kukutana na soulmate. Na kweli nilipoingia Tinder ndio nilikutana na yule Marekani ambaye baada ya wiki 2 alikuja Tanzania. Tutaongea jinsi gani ya kumfanya mtu aweze kuja kukutembelea kutoka nchi yake Ulaya kusafiri mpaka huko. Mtihani, lakini Mungu anahusika. Mtandao mwingine ni dating.com na watu wanatumia, na mimi kwa kweli dating.com sikuingia kwa sababu niliona ukiingia lazima ulipie, kwa hiyo sikutumia. Mtandao mwingine unaitwa Badoo. Jamani, Badoo, na niliona kama Badoo zipo mbili. Kuna ile Badoo yenyewe kabisa ambayo nina rafiki yangu ameolewa na Mgerman alimpata Badoo. Badoo pia ni nzuri. Mtandao mwingine ni Bumble. Bumble nitajaribu kuandika kwenye hii video description. Bumble ni nzuri pia. Mtandao mwingine ni Mingle, unaweza ukaingia Mingle. Mtandao mwingine unaweza kuingia ni eurodating.com, na ukiona uelewi, ukiingia kwenye Google andika Dating sites, list of dating sites kwenye search zitakuletea dating site nyingi na unaweza ukaangalia ipi. Na mimi nilikushare experience yangu, nilikuwa tu kwenye hizi Facebook interaction ya Facebook interaction nilipata mmoja, kwenye Afro Introduction nilipata mmoja, kwenye Tinder nilipata mmoja. Huyo Tinder alikuja, huyo Afro Introduction alinifanyia mafursa na kasoro tu huyu wa Facebook group hatukukutana, lakini ilikuwa kama kuelekea sema kwa muda mrefu nilikuwa siwezi kumsubiria mtu. Jamani, vitu vinawezekana. Kwa hiyo nitakuandika kwenye description ya mitandao mingine, lakini unapoingia tengeneza profile yako vizuri jamani, andika maneno yako vizuri, ndipo unaweza ukapata fursa za haraka haraka. Na pia usiingie moja, unaweza ukaingia nyingi nyingi kwa jina tofauti. Ukishaingia kule, mtu anaweza akakuomba labda una Skype au mwingine anaweza kukuambia una Instagram. Unaona, ndio maana nikakwambia kuna namna ambavyo utatengeneza Instagram yako ili ivutie. Mwingine anaweza kukwambia una Facebook. Sasa wewe Facebook yako iko mbaya, profile ni mbaya, mtu akiingia hakutext tena, hakutumii message tena, kwa sababu wewe mwenyewe hujajiweka katika kutafuta fursa. Nyie wenzetu huwa wanapata fursa sana, Wakenya, Waganda, ngoja niseme kwa sauti ya chini chini. Sisi Watanzania sijui tunafeli wapi. Tujitengeneze, tujiweke katika status hizo. Ukijiweka katika vizuri, picha nzuri, utapata mtu wa status nzuri. Baadhi tu ya mitandao ambayo mimi najua, lakini pia nakushauri nenda kwenye Google, andika list of dating site, itakuletea. Na maelezo nayotoa ni kwa wa kike na wa kiume, inawezekana kabisa. Kwa mimi nilivyo experience yangu, nimeona Tinder nzuri, kwa sababu Tinder nzuri mtu ni wageni wengi wanaotaka kuja Tanzania au wanaotaka kwenda sehemu yoyote wanatumia sana Tinder. Mtu anaona safari yake labda ni mwezi wa 6, anatumia Tinder kutafuta labda atafute girlfriend au rafiki ambaye atamzungusha maeneo haya na haya. Kwa hiyo Tinder ni nzuri sana kwa sababu mtu anatumia kwa sababu inaonyesha mtu wa karibu yako, ingawa sio watu wote ni wazuri. Tinder ukitumia kwa mwangalifu. Dating.com jamani, wanalipia. Mimi ile yani nilikuwa hata sipendi, lakini watu wamefanikiwa, lakini wanaiba sana, wanachukua sana hela za watu. Kwa hiyo mimi sikuitumia sana. Bumble, Badoo, saidia Tinder inisaidia, Facebook groups nisaidia. Hizi Bumble nilikuwa naingia kwa sababu lazima uingie zaidi ya moja. Kwa hiyo niliingia ingia Mingo, niliingia, nilikuwepo huku na huku na huku na huku, naangalia nani wa kwanza, nani aje faster faster, tumalizane na haya masuala ya kutafuta tafuta, tuanze kutafuta mambo mengine. Asante kama umependa video yangu, mimi ni support tu kwa kusubscribe, kwa kubonyeza kidole gumba cha like na kwa kushare. Hizi ni fursa za kuolewa na watu wa nje, na pia ndugu zangu wale ambao wanapenda kuolewa na watu wa nchi za nje ambao sio weupe. Kwa mfano wewe Mtanzania unapenda labda kuolewa na Mgana au unapenda kuolewa na Mnigeria au wewe Mtanzania unapenda kuolewa nje ya nchi. Jamani, ukiingia dating site watu wengi wapo, unaweza ukapata watu wao wao. Kama umesema mimi bwana sitaki kukaa Bongo, nataka nicheze cheze Afrika hapa hapa, wabongo wamenishinda, unaweza ukaenda kule pia Mgana wa Nigeria. Kwenye hizi dating site ni za wote, ni online na kila mtu anapatikana kule. Nyie kama mna swali niulize, maana mimi natoa video kulingana na maswali yenu. Asante sana kwa kunifollow, asante sana kwa kunisupport, kusubscribe. Tukutane tena mara nyingine tena kueleza video yetu ya mazungumzo gani unaweza kufanya ukishaingia kwenye hizi dating site. Karibu.